Masanja Television.
Na sio hivyo tu. Kuna wakina dada wengi wanahangaika kutaka watoto, si ndio? Anakuja na kuambia bwana, mimi sina mtoto, nahitaji nipate mtoto, si ndio? Akiongea namna hiyo unampandikiza jini ambayo yeye atampa mimba, atazaliwa mtoto. Umeona? Anapozaliwa mtoto, aidha mtoto baadaye aje akombolewe kwa maombi au kwa njia yoyote, lakini la sivyo mtoto baadaye naye lazima atakuja kuwa mganga au atakuja atabadilika baadaye.
Turudi hapo kwenye kupandikiza. Huyu anayepandikiziwa mwanamke, huyu jini mwanaume anayetokea anakuwa kama ni mtu kabisa, ama mlikuwa mnafanyaje kwenye kupandikiza?
Iko hivi, ninakupa dawa mwanamke ambaye amekuja ofisini kwangu, ninampa dawa, namwambia katumie dawa, ukishatumia dawa basi ukikutana na mume wako utapata mtoto. Lakini vile anapokutana na mume wake si mume wake tena, kwa maana zile dawa zinamsababisha mume wake kumbadilisha kuwa anafanya kile kitendo na jini. Umeshanifahamu? Kwa hiyo mimba inayotoka pale ni ya jini, kwa sababu ndo anapandikiza mtoto. Umeshanifahamu? Kwa hiyo mtoto ni rahisi sana kupata tena kwa muda mchache, na atapata mtoto ambaye atakuwa ni yuko vizuri na atakuwa ni mtundu, atakuwa mtukutu sana, ila wewe hujui kwa ajili gani yuko vile. Na unaweza ukapata mtoto aidha kama itakuwa labda umekosea masharti, anaweza akatoka mtoto ambaye atakuwa mara kwa mara anaumwa, umeona? Na kama itakuwa masharti umeenda nao vizuri, mtoto wako atadumu vizuri. Umeona? Na wala mtu hawezi akajua kama ni mtoto wa majini, anajua ni mtoto wa kawaida kabisa. Kwa hiyo ilikuwa tunafanya namna hiyo. Na ni wengi sana ambao nimewapandikizia namna hiyo. Na mpaka hata leo mtu ukimwambia kwamba huyu ni nani, atakwambia ni mganga wa kienyeji. Umeona? Wananiita Babu Omari pale nani Kiwalani. Hawaniiti Omari, wananiita Babu Omari kwa sababu mambo niliyokuwa nayafanya ni mambo ya kizee. Nilidiriki kutengeneza TV asilia. TV asilia ile ilikuwa kama umeibiwa kitu, umeibiwa pikipiki, umeibiwa gari, ukija ofisini kwangu nakupa dawa, unakunywa, nakwambia angalia, unamuona mwizi wako alivyoiba ile pikipiki mpaka alipoenda uza. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kumkamata na njia zote unazijua za hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wananiamini na wanapenda huduma yangu. Umeshanifahamu? Na sio hapo, sijaishia hapo, nilitengeneza hata ungo za kupaa wachawi. Nilitengeneza ungo 8. Umeona? Na kutengeneza ungo sio kitu rahisi. Ilikuwa ni kitu kigumu sana, kwa sababu ungo unapomiliki lazima kwanza uwe na damu ya kutosha. Na damu ya kutosha sio damu ya ng'ombe au ya mbuzi, uwe na damu ya mtu. Umeona? Lakini mimi ilikuwa nasababisha wachawi waache kuua na watengenezea ungo, na wakawa wanajiuliza, wewe ungo zako unatumia nini?
Turudi. Ulikuwa unaacha kuua. Ina maana mwanzoni ulikuwa unaua. Mpaka kipindi hiko chote ulichoacha kustop kuua, maana yake uliwahi kuua watu wangapi kwa idadi ya haraka haraka?
Kiukweli siwezi nikafikiria kwa sababu majini ambayo tulitengeneza ni mengi. Ilikuwa ni mengi sana. Ilikuwa unakuja kuta kwa Ijumaa unaweza kaachia majini hata 7 au 8, inategemea na siku. Kama Ijumaa na Jumanne ni siku mbaya sana ambazo ilikuwa tunaachilia majini kwa wingi. Kwa hiyo yale majini inategemea ikikutana na mtu barabarani anamaliza ajali nini. Kwa hiyo huwezi ukajua ni idadi ya watu wangapi. Umeona? Kwa hiyo
Na zile nyungo mlizokuwa mnazitengeneza, ambao zile ambazo ulizitengeneza zile 8, na zenyewe zilikuwa ziliwezaje kufanya kazi? Kwa sababu nyingine ulisema zilikuwa zinahitaji damu. Zenyewe zilikuwa zinatumika kwa ajili ya damu tu pekee yake, kama zilikuwa zina aina nyingine ya mafuta ambayo mlikuwa mnaitumia kama damu kuweza kusafirishia hizo nyungo?
ilikuwa zinatumia damu. Hakuna ungo ambao unapaa juu bila damu.
Ni damu ya namna gani mlikuwa mnatumia? Kwa sababu ulisema ulistop kuua, kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unaua kwa niaba yao.
Yaani ilikuwa iko hivi, nilifanya hivyo vitendo vya kutengeneza majini kwa wingi kwa ajili ya kunikusanyia damu. Kwa hiyo ilikuwa ninapata damu ambazo mimi mwenyewe sina madhara nazo. Nikikwambia hivyo labda nikufafanulie vizuri, kuna damu ambazo unakuwa na madhara nazo. Mfano wewe ni mchawi, ninakupa sharti moja, unataka ungo wako ufanye kazi, kanulie mtu. Lete damu yake mimi nikutengenezee ungo wako ufanye kazi. Lakini sasa unapoachilia majini kwa wingi, yanapotembea sehemu kusababisha ajali, kufanya nini, unaletewa damu kwa wingi. Haina tena wewe mchawi kwenda kuua watu, kwa maana damu ninakuwa nazo za kutosha. Si kwamba nimeacha, lakini tayari kuna kikosi kazi ambacho tayari nishakituma kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Ndio kazi ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo yani nimerahisisha kwa wachawi, mchawi haui yeye, lakini hilo jukumu kaniachia mimi.
Nikwambie tu mtazamaji wa Masanja TV ni kwamba hiki kipindi kinaitwa Nilipotoka. Na alipotoka Bwana Omar Abdalla mpaka kuwa hapa alipo kama Dastani Simon, umesikia kwa mwanzoni tulivyokuwa tukizungumza. Amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi ni kwamba nikwambie tu YouTube channel yetu tunatumia Masanja TV. Unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kuwa kwanza kupata kila matukio yanayotufikia. Lakini kubwa zaidi na kubwa kuliko ni kwamba tuna Instagram account ambayo unaweza kututafuta kama Masanja__TV, bila kusahau Facebook tunatumia Masanja TV. Kote huko tutafute ili uweze kupata story kamili na mambo ya kukufikia kwa namna moja ama nyingine. Tuko na Bwana Dastani Simon bado anaendelea kutusimulia mambo yake mengi mengi aliyowahi kuyapitia huko katika story yake ya maisha alipokuwa akitokea. Tuko naye hapa, tunaendelea kupata mambo mengi zaidi ya uganga na mambo mengi ya namna alivyokuwa akitengeneza nyungo, kuua na kufanya nini. Ni vitu vya kutisha, sio vidogo hivyo, lakini najua utavipokea tu kwa sababu sasa hivi Kristo ameshampokea na ameshambadilisha moja kwa moja. Turudi sasa kwako. Umetoka kwenye kutengeneza nyungo, vipi kwenye swala la kula watu? Maana tunasikia wachawi wanakuwa ni watu ambao wanakula kula watu. Kwako ilikuwaje? Umeshakula watu wewe?
Hiyo isha kunitokea kwa sababu hiyo kula watu inatokea kwa sababu moja. Unajua huwezi ukaingia kwenye uchawi. Ukiingia kwenye uchawi lazima hilo swala likutokee, na hamna mchawi ambaye hajakugusa nyama ya mtu. Nikiongea hivyo namaanisha kitu kimoja, vile unavyoingia kwenye uchawi ni kama vile umekaribishwa sehemu kama bungeni au umekaribishwa sehemu yote serikalini. Kwa hiyo kuna vyakula lazima mnapewa. Vyakula vile unakuja kuta unapewa ni nyama. Ya. Kwa hiyo zile nyama ndio hizo nyama za watu. Mnapopewa zile nyama kutembezewa pale mnakula, tambua lazima unakuja unalipia. Sio, ushanielewa? Kwa maana kama umchawi mdogo ndo kwamba unajiunga, umeshakula nyama, bado unaambiwa bwana, unakumbuka siku fulani ulikula nyama. Ile nyama umekula ni mtoto wa fulani, kwa hiyo na wewe unatakiwa utoe wa kwako. Kwa hiyo siku hiyo ndo unakuja kuwa unatetemeka, nitamtoaje mtoto wangu, nitafanya vipi? Kwa hiyo hivyo nyama za watu ni kweli watu wanakula wachawi. Hamna mchawi ambaye hali nyama za mtu. Mimi nakumbuka kitu kimoja, kuna siku moja kuna binti mmoja alijiunga na kundi moja la wachawi. Mimi nilifanya kumkomboa yule binti. Ilikuwa ni Kiwalani. Yule binti alijiunga na kundi la wachawi, lakini mwenyewe pasipo kujua alikuwa ni bibi yake. Umeona? Yule binti alipoingia kwenye kundi la wachawi, alikuja akanisimulia akaniambia, nasikia kila siku usiku mimi najiona kama vile yani nipo sehemu kwenye msitu mkubwa, sijielewi. Kama juzi nimejikuta sehemu alafu nakuja nashtuka namuona bibi yupo, ananiambia usiogope tuwe pamoja, huku nakula nyama. Umeona? Lakini ile hali mimi inanisumbua sana. Nikamwambia unataka nikupe dawa? Akaniambia ya, nakupa dawa na utamuona live huyu mtu anokufuata. Kiukweli nikampa dawa, kiukweli asubuhi yake akaniambia nimeona watu watatu. Nilimuona bibi yangu, nikamuona kuna mwalimu mmoja, muona nikamuona na mzee mmoja ambaye ni jirani yake. Nikamwambia hao ndio ambao wanakusumbua. Lakini mimi ninachokuomba usiulize kitu. Nakupa kitu chengine ambacho wao kila atakayegusa lazima ataondoka. Akaniambia kweli? Nikamwambia ya. Nikampa kitu chengine. Kila anogusa kweli akaanza kuondoka bibi yake, wakazika. Akaja kuondoka mwingine, wakazika. Akaniambia kaka, kitu gani ambacho unatumia? Nikamwambia naomba kaa kimya, mimi najua vitu gani ninavyovifanya. Kiufupi, huwezi ukawa mchawi au mganga kweli ambao unaaminiwa bila kuwa na connection na wachawi. Mimi ninaye mchawi wangu mmoja yuko Buguruni, ambaye yuko hapa Buguruni sokoni. Hata ukitaka sanda ya mtu aliyokufa leo, ambaye amezikwa leo, umwambie bwana kumezikwa mtu jana, naomba sanda yake niipate, anakuletea. Na zile dawa za sanda za kutoa sanda kwenye makaburi mimi nilimpa. Kwa hiyo kwenda kufukua kwenye makaburi ni jambo la kawaida kwa mchawi. Na hata vile ukisikia msukule ameuliwa, kuna mdada mmoja nakumbuka, mtanisamee namtaja na jina, anaitwa Fatuma, alishia kuchukuliwa msukule hapa Magomeni hapa. Nikapigiwa simu usiku, bwana njoo, naomba uje, yani ubinti tayari hafai, kashanguka chini kawa baridi. Nikamwambia nakuja. Nikaenda pale Magomeni, nafika pale kwa macho yangu mimi namuona yuko nyuma mlango, wao wanaona yuko chini, kumbe tayari kashabadilishwa. Nikaenda pale nikafanya fanya dawa, akarudi. Aliporudi mpaka leo ule binti ukimwangalia yuko na uzima wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilivifanya vimesaidia watu na kuna vitu ambavyo nimevifanya vimeharibu watu. Na story nyingine, kuna hakimu mmoja, ndo sitakwambia ni hakimu wa mahakama gani, alishia kuniita. Akaniambia naomba uje nyumbani kwangu, kumetokea wizi. Nafika pale akaniambia bwana, nimeibiwa simu ya milioni 1,700,000. Lakini hapa ndani na watoto watatu wa kwangu mwenyewe kuwazaa, na isitoshe nina mfanyakazi wa kike yuko hapa ndani. Naomba.